Washeu bishei yudhkar, kwamba juzi juzi kulitembea clip ambayo iko mtandaoni, wala haijifichi, iko mtandaoni huko na watu wote wanaona, Waislamu wasiokuwa Waislamu, na tumeshambuliwa vya kutosha, tumenyanyaswa Waislamu na wasiopenda Uislamu kwa sababu ya jahali ya baadhi ya watu, kwamba ndugu mmoja katika Uislamu alilalamika kwamba kuna watu wanamuombea dua mbaya afe apate ajali, alafu ikatokea kweli yule ndugu katika Uislamu akafariki kwa ajali ile ile,
Baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini.
na akaweka klipu ambayo walimuombea hivyo kweli afe, sijui tabati ada ngapi, tabati ada ngapi, sijui inatoa ina ngapi, hata sijui
Nini.
Hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya.
apatwe na ajali mbaya mbaya.
khurafat. Na kweli yule ndugu akapata ajali kweli na akafariki. Sasa basi jambo hili ni ovu, na yeye mwenyewe alilalamika kwamba kuna watu wananiombea dua. Ile sio dua, yule shirki, ule ni uchawi tu kama uchawi wengine, wale walikuwa na roga. Sasa kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa analalamika, ambaye kweli kapata ajali, alikuwa anaita hiyo dua kwa sababu naye Allah msamehe huko aliko, alikuwa ni katika khurafiyun, Allah msamehe, na alikuwa anadhamini hizo madaris za kisufi kama alivyosema mwenyewe. Kwa hiyo akaita dua, si dua, ni uchawi na ushirikina na ambao unasomeshwa katika madaris za kisufi. Unasomeshwa huu uchawi na ushirikina, alafu wanaroga watu. Hadha shirkun adhim, hii ni shirki ya wazi. Pamoja na hivyo, as-sahihi kwamba yule akhi amekufa kwa sababu zake zimefika na Allah akapanga, swadafa, imeswadifu kwamba imetokea hivyo, wale waliomba dua kweli yule bwana apate madhara, alafu ikawa kweli muda wake umefika. Lakini kitendo walichokifanya wale ni shirkun, ni uchawi. Walikuwa na roga, na klipu ipo, watoto wanarekodi, wanasoma Allah, waambiwa sijui asome tabati ya ngapi, alafu waambiwa waseme Allah fulani bin fulani huyo adhurike apate ajali, na klipu imewekwa, tukashambuliwa kweli kweli huko. Hayo ndio madhara ya ukhurafi na shirki na asufia, madhara yake ndio hayo, madhara yake ndio hayo. Nasallallahu salama wal afia. Sasa utakuta mashekhe wa kisufi kimya, hawatozungumza kitu, hawatozungumza kitu. Lakini kijana mmoja aliposema katika kubishana bishana na wenzake kwamba anafurahia kifo cha shekhe fulani, nchi nzima ilizizima. Sasa huyu shekhe wa kisufi huyu anaombea mwenzake afe na akafa kweli, kimya, kama hakuna kilichotokea. Esh hadha, kama hakuna kilichotokea. Sisi hatusemi kwamba wale eti kwa sababu ya huo uchawi wao kwamba ndio amemuua yule, kafa zake zimefika, Allah kakadiria afe. Lakini kitendo alichokifanya ni uchawi wa wazi ambao umeswadifu mtu kufa, lakini kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo wanayafundisha katika madarisi zao na wanaona ni dua. Si dua, ni uchawi, ni ushirikina. Wazi? Naam, intabihu.
Hakuna raha kama kuwa katika manhaji salaf, manhaji ya sunna wal jamaa. Hakuna mambo kama haya, khurafat, kuvaa vihirizi, kutegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taid an hadhihi al-umur, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, tawakkal kwa Allah. Hakuna dua za kishirikina za kichawi kama hizi. Ukisikia mtu anakuambia sijui tabatiada 1000, sijui 25, sijui ngapi, ujue hapo kuna uchawi au unaelekea kwenye uchawi. Hakuna dua ya hivyo. Dua ya kusoma tabatiada sijui yasini ngapi, mafi. Hakuna dua hizo katika Uislamu, mafi. Hakuna dua hizo wala adhkari hizo. Haya mambo ya kishirikina tu. Ha? Watu wameandika andika maneno ya kishirikina hapo, afu wanazungumza maneno wanamroga mtu, eti uganga, dua, wasema uganga wa kitabu au dua. Mafi, ni uchawi, uchawi, uchawi tu. Hata kama unafanywa na mtu ana kofia, anajilemba likubwa, ni uchawi, uchawi. Sasa vipi tunatoa mashehe wachawi, walimu wa madrasa, mashehe wawe wachawi? Jambo hili halikubalika katika jamii, halikubalika katika jamii. Wewe ukiona mtu anasoma huko halafu akasema yeye ni shekhe, kasoma huko na kasoma haya mambo, huyo mchawi, huyo mchawi. Labda atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme haya mambo, abainishe kwamba ni shirki na yeye baidun an, kisha arudi katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Naam. Ama ghairi dhalik, kinyume cha hivyo ni shirkun. Yasal Allah salama wal afia. Naam.